Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti. Nini ambacho kimeandikwa hii leo ikiwa ni Novemba 24? Kubwa Mwananchi linaandika janga la hisabati ni kuhusu matokeo ya darasa la saba.
Haya, nusu ya wanafunzi wamefeli hisabati, wengine zaidi ya hawa wamefeli Kiingereza. Udanganyifu wa waponza 31, shule mbili zafungiwa kuendesha mtihani huo. Wasomi waeleza sababu na kutoa suluhisho. Na hapo zimewekwa takwimu mbalimbali kuhusu masomo mbalimbali ambayo yameleta shida, hasa hisabati pamoja na Kiingereza. Asilimia 65.65 ni kiwango cha watahiniwa waliopata daraja D na E katika somo la Kiingereza, lakini asilimia 87.9 ni somo ambalo idadi kubwa wamefaulu ambalo ni Kiswahili, ambapo asilimia 87.91 wamepata A, B na C. Kwa Kiswahili watu wanakijua vizuri. Hisabati, ufaulu wa hisabati umeshuka kutoka asilimia 53.29 mwaka 2022 hadi asilimia 48.83 mwaka huu. Kwa zaidi ya asilimia 50 wamefeli hisabati. Tehama, ufaulu wa tehama umeongezeka kutoka asilimia 71.63 mwaka 2022 hadi asilimia 74.1 mwaka huu, na asilimia 0.01 ni uwiano wa ufaulu kwa wasichana na wavulana mwaka 2023 ambao umefungana kwa tofauti ya 0.01. Kwa hiyo ni kama kuna mchuano hivi kati ya wavulana na wasichana. Na hiyo ni tathmini tu ya jumla kwa haraka haraka. Taarifa nyingine ziko hapa. Saa 30 za mateso, abiria wa Tazara na Ukata bado watajwa. Abiria wa reli hii ya Tazara. Haya, Dito Cortin akidai fidia ya shilingi bilioni 6 anashtaki moja ya kampuni akidai imetumia wimbo wake bila ridhaa yake. Haya, aliyefia vitani Israel atunukiwa shahada, mwili wake kutua kesho. Kishindo cha wakili Mpoki, kesi 8 zaja, na kesi mauaji ya muuza madini ya kwama tena, Jaji Kakolaki atoa agizo. Na hiyo ni Mwananchi. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa Nipashe.
Ni kuhusu matokeo ya darasa la saba, Kiingereza na hisabati bado hali ni mbaya, na ndio taarifa hapo kubwa katika gazeti hili la Nipashe. Mpoki kufungua kesi 8 kumshtaki jaji kuhusu kusimamishwa uwakili, wanasheria 25 kumsaidia, apendekeza wanao najisi na kulawiti wahasiwe, ni taarifa nyingine. Wahitimu wa SUA wamlilia mwenzao aliyefia vitani Israel. Mbarawa ashtuka, timu wa TASAC na TB bado tishio kwa afya nchini, takwimu za shtua. Kutoka Nipashe tugeukie gazeti lingine Majira hii leo, nini ambacho kimeandikwa?
Kubwa ni hisabati, mwiba mkali mtihani wa darasa la saba. Lakini taarifa nyingine, REA kuwasha umeme vijijini katika vijiji vyote mwakani, na Ulega agusia PPP katika kuinua kilimo, Majaliwa washa moto mimba kwa wanafunzi, Rais Dr. Samia anavyozidi kuwavutia wawekezaji, Majaliwa afurahishwa na Exim kusogeza huduma kwa wananchi. Taarifa nyingine pia ziko hapo, ikiwemo mkutano wa 23 wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Majira. Uhuru inaandika matokeo darasa la saba, ufaulu waongezeka, hesabu ni pasua kichwa, watoto milioni 1.5 kupatiwa kinga ya kichocho na minyoo. Zanzibar yaja na kampeni mkono kwa mkono. PPRA yatoa onyo kwa wakurugenzi sungusungu wadaiwa kuezua mabati kufidia deni la kuku. Sungusungu wanang'oa mabati kufidia deni la kuku. Haya, kiwanda kikubwa cha kuchakata samaki kujengwa nchini, vijiji vyote kuwaka umeme Juni mwakani. Majaliwa asema waliopata ujauzito wanafunzi waliowapa ujauzito kumradhi, waliowapa ujauzito wanafunzi wasakwe.
Baada ya Uhuru tugeukie Habari Leo. Samia asema Jumuiya ya Afrika Mashariki ijitegemee kukabili tabia nchi. Kiwanda cha samaki Tanga kuajiri wa Tanzania 100. Majaliwa agiza mafataki 57 wakamatwe. Vijiji vyote kuwa na umeme Juni mwakani. Kutaka muungano serikali tatu binafsi, maneno yake Dr. Bilal. Asilimia 80 wafaulu darasa la saba. Watu 7 wamzika Dangote usiku. Denmark yafadhili masoko ya kilimo bilioni 58. Miongoni mwa taarifa ndani ya gazeti la Habari Leo.
Na tumalizie na Zanzibar Leo, polisi yawatia mbaroni watuhumiwa wa udhalilishaji, sogezeni huduma walipo wananchi, maneno ya Kassim Majaliwa. Waziri awataka maafisa KMKM kusimamia nidhamu. Watu 50 wafariki kwa njaa Ethiopia. Na ndilo gazeti ambalo linatuhitimishia chapa za leo.